Vipi na kuaje wanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Zari the Boss Lady. Sasa Mange Kimambi bwana, kama tunavyofahamu, ye pamoja na Zari the Boss Lady waga hivi kabisa. Yaani ni maji na wanasema ni maji na chumvi au maji na moto. Ya, kwa hiyo ni watu ambao hazivi kabisa. Manake mbele ya moto maji hayafanyi kazi na mbele ya maji moto haufanyi kazi. Manake ni vitu ambavyo haviendani kabisa. Sasa Zari the Boss Lady bwana, siku ya juzi, ilikuwa juzi, aliweza kuandika sehemu anasema kwamba, na by the way pia akaweza kufanya interview akasema kwamba yeye ndo msichana mrembo ambaye Uganda imebarikiwa naye. Yeye ndiye msichana mrembo ambaye Uganda imebarikiwa naye. Sasa baada ya kusema vile bwana, kuna watu ambao walikubali mashabiki zake na nini, si unajua tena. Ya, mashabiki zake wanamkubali kweli Zari the Boss Lady. Hata aseme nini. Sasa na Mange Kimambi anasema kwamba kuna watu wanaitwa timu Wema. Hata useme nini kuhusu Wema Sepetu, wao watakubishia, watakupinga kwamba bwana sio kweli. Kwa hiyo sasa hapa Zari the Boss Lady bado pia kusema hivyo, timu yake ilikubali kwamba bwana, kutokana na uzuri wake, urembo wake na nini, maana yake ni kweli Uganda imebarikiwa sana kuwa na mrembo kama Zari the Boss Lady. Naona bwana. Sasa Mange Kimambi akaipata ile kauli ya Zari the Boss Lady, akaja akasema kwamba kumbe Zari ni msichana na hamsemi jamani. Eti Zari anasema mimi ndiye msichana mrembo Uganda wako naye, naiwakilisha Uganda vizuri, make hapo kwanza nicheke jamani. Anasema kwamba no matter what, no matter what, no matter what, Zari huko Uganda hawana hata shobo naye. Yaani wewe sema unawakilisha mabebi mama wa Diamond Platnumz Tanzania. Anasema nina uhakika kabisa. Mange Kimambi anasema hivi, mimi nina uhakika kabisa hata 50% ya followers kutoka Uganda, kwamba huna, yani manake Zari the Boss Lady hana hata 50% ya followers ambao wametokea Uganda. Sasa ni Uganda gani ambayo unaiwakilisha? Na unaiwakilisha kwa kutembea na vibenteni au kufanya surgery? Unaiwakilisha kwa vipi? Unaiwakilisha kivipi? Labda hiyo ni Mange Kimambi, kama tunavyofahamu waga ni ya simu wa Zari the Boss Lady. Anasema kwamba mimi na uhakika kwenye followers milioni 10 wa Zari the Boss Lady hana hata 50% ya watu kutoka Uganda. Asilimia karibia 70-80 ni ya Watanzania. Ile 20 ndio inagawanywa kwenye mataifa mengine mengine ikiwemo South Africa, Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi, huko, au sio? Ya, lakini 70% watu wanasema ni ya Watanzania. Watanzania wengi sana wamemfollow Zari the Boss Lady kutokana na vimbweka vyake ambavyo waga anavifanya kwa Diamond Platnumz. Sasa komenti za waja zimekuwa ni nyingi kweli. Huyu akaja akasema kwamba supplement, kwa sababu kwamba no matter what, kwa sababu kwamba kwani wewe Mange Kimambi unaijua hii lugha au unatudanganya tu? Kwa sababu Zari alikuwa anaongea Kiganda. Kwa sababu kwamba wewe kibibi jali mambo yako, Zari the Boss Lady alikuchukulia bwana wako au Zari the Boss Lady alikuchukulia bwana wako au? Lakini huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba sasa ataachaje sema hivyo jamani, wakati kibenteni anahitaji anakihitaji, ila huyo mama maifa hatari, sijui ana maana gani. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba ule uhala lugha yao kama Kikurya, omuhala, yani maana yake msichana. Anasema kwamba mwenyewe anakwambia ni blessing, kuonekana kama kabinti. Kwa sababu kwamba unajua huyu Zari the Boss Lady mimi simuelewage kabisa umri wake. Maana kuna interview ya juzi juzi tu alisema kwamba ana miaka 42 na kibenteni wake ana miaka 30. Na kipindi kile Ivan alisema Zari the Boss Lady ana miaka 42. Ina maana kwake miaka haitembei ama? Haya bwana, kwamba kuna kipindi ambapo Zari the Boss Lady Ivan hata alikuwa hajafariki alisema na miaka 42.
Na sasa hivi tena anasema ana miaka 42. Sasa Zari, ina maana Zari ana miaka 60 jamani. Kama Zari akiwa na miaka 60 alafu bado anaonekana vile, mbona itakuwa ni hatari sana. Mbona itakuwa ni hatari sana kwamba Zari ana miaka 60 alafu anaonekana vile jamani. Na miaka 42 bwana yule binti. Mwingine akaja sasa kwamba kaka kama mdoli aliyekosewa kutengenezwa au wale watu wa kwenye butchered plastic surgery. Akaja akasema wivu utawaua vigagula nyie. Kwa sababu kwamba yani nilikuwa na mawazo kama yako, botox injection atakuwa anachoma na asipoangalia uso utakuja kuwa kama Donatella versus. Mwingine akaja pia akasema kwamba amesahau kitu kimoja, anawakilisha warembo wenye fake beauty na shape. Anasema Uganda wako wanawake wazuri wenye mashape original kuliko yeye anayejicream, na wao watafanana na kwamba kuliko yeye anayejicream na wao watafanana ngozi oili. Sijui ana maana gani huyu. Kwa sababu kwamba bimkora huyo halafu anajitoa ufahamu kwenye kamera. Kwa sababu kwamba msichana, kwamba eti msichana he ulimu uliteleza huyo. Huyu ni mama tena, sasa hivi ni bibi. Watoto wake wanaweza kuwa na watoto. Anajiita msichana. Jinga kabisa huyo. Kwamba bwana Zari Boss Lady bwana kwa sasa hivi ni bibi, sio tena binti. Kwa sababu watoto wake wanaweza wakawa na watoto. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine akaja akasema kwamba Zari Boss Lady bwana aache hizo, umri wake ushaenda sana, mambo anayoyafanya ishapitwa na wakati. Akaja akasema kwamba nasikia tu nzijigiri nzijigiri. Kiganda. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.